Msimu ujao VAR itatumika na leo tumeona pale uwanja wa Benjamin Mkapa VAR imeweza kufungwa kwa ajili ya maandalizi ya msimu ujao. Sasa tutazungumza na mdau wa michezo hapa kwamba hii hapa iko vipi. Nipo na Mbongo ambaye ni mwanachama wa klabu ya soka ya Simba. Bwana Mbongo, mambo vipi?
Bwana fresh kama kawaida ndugu yangu.
Bwana kama kawaida.
Ndiyo.
Mbona kubwa zaidi VAR tumeona kwamba msimu ujao itatumika. Kwa upande wako vipi? Unaona kwamba italeta afya gani kwenye ligi yetu?
Awali ya yote nitumie nafasi hii kupongeza uongozi mzima wa TFF kuanzia rais hadi ngazi ya chini, kwa sababu usichukulie poa, hii ni hatua kubwa kweli kweli kwa taifa letu la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuwa na VAR, kwa sababu tunaenda sasa katika soka ambalo litaonekana na watu wengi, na unapozungumzia ligi yetu ya Tanzania NBC Premier League inafuatiliwa na wadau wengi, na ndio maana miongoni mwa ligi bora Tanzania ni mojawapo. Hivyo basi kwa kuchukua hii VAR kuja Tanzania ni jambo zuri na ni jambo jema, ila rai yangu mimi kama Mbongo, mshabiki na mpenzi wa mpira, haki itendeke, isiwe kama Misri mwisho wa picha Al Ahly ama Zamalek wanakuja kulalamikia uongozi mzima wa VAR. Haki itendeke, mwenye kupata apate na mwenye kukosa akose. Lakini wapenzi wa football kwa ujumla, sisi binafsi tumefarijishwa na ili jambo kwa VAR kuingia ndani ya ligi yetu ya NBC Premier League.
Labda hii hapa itasaidia kumaliza baadhi ya changamoto ambazo zimekuwepo kwenye ligi yetu, makosa ya kiuamuzi, mambo mengine mengi, malalamiko ya hapa na pale. Tunaona inatumika kwenye upande wa klabu bingwa na kombe la shirikisho kuanzia hatua ya robo fainali mpaka fainali, lakini malalamiko yamekuwa ni makubwa. Vipi hapa itasaidia vipi kuweza kuepusha zile changamoto, au ndio zitakuwa nyingi zaidi?
Mwanzo ni mgumu, jambo lolote unapolianza panakuwa na ukakasi, lakini kabla hujapata hela anza kutengeneza mipango namna gani utakapopata ile hela utakavyoitumia. Mimi na imani uongozi wa TFF kwa ujumla sio wapumbavu. Jambo hili walikuwa nalo kama plan, walishakaa wakaona tulete kikitu, na imani mipango ishasukwa vizuri kwa wataalamu kuletwa na kupewa mafunzo kabla jambo hili lijaanza kutendeka. Kwa hiyo na imani haki itatendeka.
Bwana, pamoja sana.
Asante sana ndugu yangu.